Katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine imefanya operation katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.142. Dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,031.42 za dawa mpya za kulevya, yani new psychoactive substance aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,873.56, mirungi kilogramu 1274.47, skanka kilogramu 13.42, heroin kilogramu 2.21 na methamphetamine gramu 1.42. Aidha, tumekamata dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam vidonge 1000 na kiwanda bubu cha kutengeneza biskuti zinazochanganya na bangi. Pia ukamataji huo unahusisha lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1045.5 za mashamba ya bangi. Watuhumiwa 64 walikamatwa wakihusishwa na dawa hizo. Katika operation iliyofanyika bandari kavu eneo la Temeke jijini Dar es Salaam, tulikamata kilogramu 11,031.42 za dawa za kulevya aina ya Mitragyna speciosa zilizoingizwa nchini kutokea nchini Sri Lanka zikiwa kwenye vifungashio vyenye chapa inayoonyesha kuwa ndani yake kuna mbolea. Mitragyna speciosa iko katika kundi la dawa mpya za kulevya zinazotokana na mmea inayofahamika kwa jina la kratom. Mmea huu una kemikali aina ya Mitragyna na 7-hydroxymitragynine ambayo ina sifa ya vichangamshi na vipumbaza vyenye madhara makubwa ya kiafya kwa mtumiaji, kwani huathiri mfumo wa fahamu na kusababisha uraibu hata kupelekea vifo vya ghafla. Dawa hii tuliikamata na iliingizwa nchini kama vile ni mbolea. Na niwatahadharishe wale wote wanaosafirisha vifungashio mbalimbali, bidhaa mbalimbali za kemikali kuwa na tahadhari, kutokana na kwamba wakati mwingine wanaingiza vitu ambavyo hawavijui au wakati mwingine wanajua, lakini matokeo yake wanajikuta kwamba wanakamatwa na kuingia kwenye matatizo. Lakini mamlaka imeweka utaratibu mzuri sana na serikali ya awamu ya sita imewezesha vizuri. Tumeweka mifumo mizuri mipakani, tumeweka mifumo mizuri kwenye fuko za bahari sasa hivi, tumeweka mifumo mizuri kwenye bandari, lakini tumeweka mifumo mizuri kwenye viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa dawa za kulevya hawana nafasi ya kuingiza tena dawa za kulevya nchini na kuharibu Watanzania. Na yoyote atakayejaribu kufanya hivyo au atakayejaribu kuendelea na hii biashara, hakika tutamkamata na tutachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tuwaombe wale wote ambao wanaendelea kusafirisha dawa za kulevya kwa njia za ujanja ujanja na kubadilisha mbinu mbalimbali, hakuna atakayebaki salama, na serikali haitakuwa na mchezo na msalia mtume kuhusiana na watu hao.